إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول جل ثناؤه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، واعلموا أن من اتقى الله نجا. واعلموا رحمكم الله أن من طرائق فلاح العبد استرشاده بكمل المؤمنين الذين ينصحونه النصيحة فيرشدونه إلى ما ينفعه في الدارين، فتكون به نجاته وتتحقق له سعادته وتتهيأ له الحياة الطيبة في الأولى والآخرة. ألا وإن خيركم في الخلق والإرشاد هو محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كان أصحابه رضي الله عنهم أرغب الناس إلى إرشاده ونصحه، فيسأله أحدهم المسألة ينتفع بها هو وينتفعهم من بعده فئام كثير من الأمة. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zake Allah na kamilifu na tukufu. Allah ni umoja, hana mshirika. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wake. Waja wa Allah, hakika maneno ya kweli ni maneno ya Allah, na njia ya kufata ni njia aliyoitufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo mabaya ni ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Allah tuweke mbali na moto. Waja wa Allah, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na jueni ya kwamba hakika katika njia za mja kufaulu ni yeye kuonywa na waumini wenzao na kupewa nasaha zilizokuwa nzuri katika yale ambayo yatakayompa manufaa duniani na akhera. Atatokea kuwa mwenye kufaulu na atahakikisha furaha yake, na itamwandalia nasaha hii maisha mazuri duniani na akhera. Na hakuna aliyekuwa na nasaha zilizokuwa nzuri na onyo zilizokuwa njema Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana masahaba zake ridwanullahi alaihim walimuona na kumuomba nasaha, walimuona na kumbembeleza awanasihi. Ndugu zangu Waislamu, aliwapa nasaha zilizowasaidia wao na zikasaidia umma, na mpaka leo tunafaidika na nasaha hizo. Faqad rawa al-Muslim, Imamu al-Muslim amepokea hadithi katika kitabu chake, anasema hadathana Abu Bakar bin Abi Shaiba wa Abu Kuraib qala hadathana Ibn Numair ha wa hadathana Qutayba ibn Sa'id wa Ishaq ibn Ibrahim jami'a an Jarir ha wa hadathana Abu Kuraib hadathana Abu Usama kulluhum an Hisham ibn Urwa. Anasema Imamu Muslim kutoka kwa Hisham ya kwamba an abihi an Sufyan ibn Abdillah Thaqafi radiyallahu anhu qala, Sufyan amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadun ba'daka, niambie katika Uislamu neno moja, la as'aluhu ahadan min ba'dika, sitamuuliza yeyote yule baada yako. Niambie neno ambayo nitaishi nayo itanisaidia kiasi ambacho sitokuwa na hamu ya nasaha nyingine baada ya nasaha hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema maneno madogo yenye kukusanya maana nyingi, maneno madogo yenye kukufungulia njia nyingi, maneno madogo yenye kukutua mizigo mingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, sema qul amantu billah thumma istaqim, sema namwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Maneno haya ndugu zangu Waislamu, bila shaka kalimatani lakinnahuma manhaju hayatu kamil, ni maneno mawili, amantu billah thumma istaqim, namwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Maneno mawili lakini ni manhaj, ni njia ya maisha yote. Amantu billah aqidatan fil qalbi tadhharu atharuha fil amali, sema namwamini Allah, itikadi ndani ya moyo ambayo itadhihirisha matendo yako yale unayoyaamini. Amantu billah, amantu bi annahu yarani yasma'uni, yani ya'lamu sirri wa alaniyati. Amantu billah, namwamini Allah, yani Allah yarani, ananiona, ananisikia, anajua siri zangu na anajua yaliyokuwa wazi. Amantu billah ayi la aghush, namwamini Allah nisipiti pembeni, namwamini Allah la adhlim, misi dhulumu. Amantu billah la akhun, misifanyi khiana, lianna Allaha muttalaun alayya, kwa kuwa Allah ananiona. Amantu billah athiq bihi fi shadaid, namwamini Allah, ninamwamini katika shida ninapozipata. Wa atawakkalu alayhi fi raha, na ninamtegemea Allah katika hali iliyokuwa nzuri. Amantu billah, sema namwamini Allah. Nasaha hii ni uhakika wa yale unayoyabeba. Amantu billah, namwamini Allah, anayoyasema anayafanya, anayokataza nayaacha, aliyoyanyamazia siyatafuti, yale ambayo ni ya muhimu kwangu juu yake nayatekeleza moja kwa moja. Amantu billah, nimemwamini Allah.
Nimemwamini Allah, hakuna shida itakayokuja ikanitoa kwenye imani hiyo, hakuna matatizo nitakayoipata yatanibadilisha kwenye imani hiyo, hakuna hali itakayonipitia itanipeleka kinyume na hali hiyo. Amantu billah, nimemwamini Allah. Fakam minan nasi yaqulu amantu billah, ni wangapi katika watu wanasema namwamini Allah, walakinahu inda almal yakhun, lakini akipata mali anaanza kufanya khiana, akiona pesa anabadilika kwenye imani yake, akizipata shughuli za dunia anamsahau Mola wake, akiwapata wadanganyifu kwenye itikadi anasahau mafunzo ya asili ya dini yake. Ni wangapi wanasema amantu billah, walikuwa ni Waislamu na leo tunawaona ni bendera ya juu kwenye Mashia. Wangapi walisema amantu billah kwa imani iliyokuwa sawa, walisimama mbele kutuambia hii ndiyo njia sahihi na hii siyo njia sahihi, lakini leo wao wanazisimamia bendera za zile zile njia walizokuwa wakitukataza. Ndugu zangu Waislamu, fakam minan nasi yaqulu amantu billah wa inda shahwa yasqut, ni wangapi wanaosema tunamwamini Allah, lakini kwenye matamanivu anaanguka, anaanguka. Ni wangapi wanaosema tunamwamini Allah, lakini katika kipenda roho wanaharibu imani yao. Ni wangapi wanaosema amantu billah, lakini katika matamanivu hawajiziwii. Wa kam minan nasi yaqulu amantu billah wa inda alghadab yadhlim, ni wangapi ambao wanaosema ninamwamini Allah, lakini akiwa na hasira anaharibu yote, anadhulumu. Akiwa na hasira anawapa watu sheria wasiokuwa nayo. Akiwa na hasira anawanyang'anya watu haki zinazowastahiki. Akiwa na hasira anafanya yale ambayo yanayo wadhulumu watu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamnasihi sahaba wake, anamwambia qul amantu billah, sema namwamini Allah. Sio mwisho, kuna neno la pili, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo, kisha simama kwenye hiyo imani yako. Sio kusema tu namwamini Allah, hapana, simama kwenye huyo msimamo wako. Alistiqama laisat yauman wala musiman, msimamo sio wa siku moja tu wala musimu fulani, kwamba Ramadhani ndio nitakuwa hivi, kwamba nikikutanana na hawa ndio nitakuwa na huyo msimamo, mpaka niwe mkundi fulani ndio nitasimama na msimamo uliokuwa sawa. Hapana, alistiqama laisat yauman wala musiman, msimamo sio wako wa siku moja wala msimu fulani. Ikiwa hawa wako hivi na wewe unakuwa nao hivyo kwa huyo muda uliokuwa nao, hapana. Alistiqama an takuna maa Allah daiman, uwe na Allah milele, uwe na hali yako moja kwa moja bila kubadilika. Tastaqim fi salatika, kuwa na msimamo katika swala zako, isifikii hali kutokana na shida inayokukuta, kutokana na mazingira iliyobadilika kwako, kutokana na fitna zinazokukumba, unabadilika na swala zako zinaharibika. Wa akhlaqika, na uwe hivyo hivyo katika tabia zako. Tabia yako ilikuwa ni hii, hali isibadilishi, baki na huyo msimamo kwenye tabia yako. Naam, thumma staqim, Kisha kuwa na msimamo fi muamalatika, baki hivyo hivyo ulivyokuwa naikaa na watu. Naam, ulikuwa naongea nao, ulikuwa na washauri, ulikuwa na cheka nao, ulikuwa na muamala uliokuwa mzuri. Sema na muamini Allah, na hali yoyote haitonibadilisha. Baki katika msimamo, fi sirrika wa alaniyatika, katika hali yako ya siri na katika hali yako ya wazi. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah, fastaqim kama umirta, simama na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waja wa Allah, hakuna jambo la kheri, hakuna jambo lizuri, hakuna jambo lenye thamani, hakuna kitu kinachomweka mtu sawa kama vile kuwa na msimamo katika imani yake, katika Uislamu wake. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba endapo umeshika Uislamu, umeshika njia iliyokuwa sawa, endapo umeshika iman, umeshika mafunzo yaliyokuwa sawa, endapo umeingia kwenye manhaju salaf, umeingia katika njia iliyokuwa sawa. Naam, na kila anaingia katika njia sawa ana misukosuko, anapata shida, zinakuja fitna, maneno yatakuwa mengi, wengi watasema istaqim, baki na msimamo. Achana na wale ambao leo wako huku na kesho wanabadilika. Baki na msimamo Muislamu. Anasema Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale wanaosema kwamba Allah ndiyo Mola wetu, fala khawfun alayhim, hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Ndugu zangu Waislamu, ni mara ngapi imekujia mtihani kazini kwako kwa ajili ya Uislamu wako? Ni mara ngapi imekujia mtihani katika mali yako kwenye Uislamu wako? Ni mara ngapi imekujia fitna katika familia yako kwa ajili ya Uislamu wako? Haya yote ni kwa ajili ya Uislamu wako. Lidhalika sema amantu billah thumma istaqim, na muamini Allah na nabaki na msimamo wangu. Kazi yangu haitoniziwia sheria ya dini yangu, shughuli yangu haitoniziwia kusimamisha ibada yangu, familia yangu haitonitoa kwenye msimamo wa dini yangu. Ndugu zangu Waislamu, muamini Allah kisha uwe na msimamo wa haki, hata kama utakuwa nao mwenyewe. Bila shaka haki itabaki kuwa haki hata kama watu wote wataikataa, ataikubali mtu mmoja. Na batil itabaki kuwa batil hata kama watu wote wataipenda, ataikataa mtu mmoja. Kwa hiyo mja wa Allah, sema na muamini Allah, kisha baki na msimamo wako, usipapayuke, usiende kulia na kusoto. Naam, fitina zinakuja ndani ya Uislamu na nje ya Uislamu. Ndiyo, fitna hizi ni nyingi, kila mtu atakuja na ya kwake, lakini baki kwenye msimamo wako. Anasema Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ma amara Allahu bi shay'in ashaqqu ala an-nafsi min al-istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha jambo ambalo ni lizito kulitekeleza ndani ya nafsi kama vile msimamo. Kuwa na msimamo ni jambo lizito. Kwa nini? Liannahu tahtaju ila sabrin, Inahitaji kuwa na subra. Matatizo yako mengi, unarudi ndani hauna chakula, unarudi ndani hauna pesa kulipa watoto shule, unarudi ndani nguo watoto wa mke wanahitaji, unarudi ndani utadhani kwamba dunia iko kwenye kichwa chako, unarudi ndani matatizo na shida, alafu kazi ni moja tu, kamari. Shida ni nyingi, njia ni moja, na njia hiyo inakuharibia msimamo wako. Amantu billah thumma istaqim, sitokwenda kule. Naam, ndio maana amri ya msimamo ni amri nzito kwenye nafsi, kwa kuwa inahitaji subra, yahtaju ila mujahada, inahitaji kupambana. Unarudi ndani, watoto wanahitaji TV na sinema, mke anahitaji anniversaire na gato, familia inahitaji mziki na furaha. Haya yote wanahitaji. Msimamo wako haya yote hayafai. Inahitaji upambane, inahitaji ugombane, inahitaji moyo ukubali kwamba mimi tawakataza hawa na mimi sitoungana nao kwenye haya. Yahtaju ila thabat, inahitaji mtu kuthibiti, kuthibiti kwenye msimamo wako, hata hali ibadilike aje, hata hali igeuke aje, unathibiti katika msimamo wako. Sitoyumba mimi, sitotoka hapo. Ndiyo mazingira yote inayokuzunguka inawezekana inakwambia vifanye. Haya twayaona kwenye harusi, bwana harusi, bibi harusi hawayataki wanayofanyiwa katika harusi zao. Mazingira unayoishi katika familia na mujtama yote inakupelekea wewe ili ubadilike. Uthbut, kuwa na thabati, wambie hapana. Allah aliahidi akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, hakika wale ambao wanaosema Allah ni Mola wetu, tutazifata sheria zake, tutayafata mafunzo yake, tutabaki kwenye dini yake. Tatanazzalu alaihimul malaika, watawateremkia malaika, alla takhafu wala tahzanu, msiwi na hofu kwamba itatokea mitihani, mnaweza mkadhurika. Naam, inawezekana Muislamu ukaishika dini yako kwa njia iliyokuwa sahihi, ukaitangaza dini yako kwa hali iliyokuwa nzuri. Kuna watakaokuletea shida kwa kukuogopesha, kuna watakaokuogopesha kwa kukutishia maisha, kuna watakaokuogopesha kwa kukutishia hata kufilisika kwako. Fala khawfun alaihim, hawa watakaosema kwamba Allah ni Mola wetu, la khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu, wasiwi na woga, wala hum yahzanun, wala wasihuzunike, kwa kuwa mbinu zitakuwa nyingi. Kuna watakaowapa, watakupa sifa Muislamu, umeslimu, watakuita mchawi, umeslimu, watakutukana familia yako. Naam, wewe Muislamu utashika msimamo ndani kwako, watakwambia unajifanyisha, wewe ni mnafiki, watakwambia mengi yanayokuhuzunisha.
Hata itafikia hali watakuzulia ambayo hauyafanyi, na hata itafikia hali watayafufua yaliyokwisha zikwa, ili upate huzuni, ili ukasirike, ili moyo uhisi shida, useme mimi kwa kuwa nachukua huyo msimamo ndo shida hizi zinanikuta, ili ubadilike kwenye haki yako. Allah anasema wala hum yahzanun, wasiwi na huzuni, wasiwi na huzuni, ione kuwa ni raha. Kwa nini? Kwa kuwa hawa wana bushra ya kuingia ndani ya pepo. Istaqim ya Abdallah, kuwa na msimamo ya mja wa Allah, kuwa na msimamo kwenye haki, asikubadilishi yeyote. Kuwa na msimamo kwenye haki, isikubadilishe pesa ama mali. Kuwa na msimamo kwenye haki, wasikupelekee fikra nyingine ukatoka kwenye asli ya dini yako. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba alistiqama, kuwa na msimamo, la taani al-isma min al-khata'a. Hakika msimamo sio maana yake mtu hawezi akakosea, hapana. Na hii ni fitna kubwa ambayo mpaka leo katika dini yetu kuna watu ambao ukifanya kosa wewe kafiri. Kuwa na msimamo haisemi kwamba hawezi ukakosea. Wala tukfiran ahla lislami wa in asaw, wala tukfiran ahla salati wa in asaw, fakulluhum yasi wa dhul arshi yasfahu. Wala usimwite mtu kwamba afai kafiri huyu kwa kuwa alifanya maasi. Hakika kila mtu anakosea na Allah anasamehe. Bali alistiqama tani idha akhtata raja'ta, msimamo ni pale ambapo ukikosea unarejea. Idha azlalta tubta, ukifanya dhambi unatubu. Huyu ndiyo msimamo, msimamo wa kujua kwamba hapa nilikosea, narudi nyuma, hapa nimemwasi Allah, natubu kwake. Muamini Allah, kisha uwe na msimamo. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha haqqa taqwah. Waja wa Allah, ashukuriwe Allah. Swala na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Muislamu, najua hali hii ambayo ninayoongelea kama haijakukuta wewe, lakini ishamkuta mtu ambaye aliyekuja kukwambia hali hiyo ya wewe kujaribu kubaki kwenye msimamo, lakini moja katika wale ambao ni wa muhimu kwako wanataka kukutoa kwenye haki: rafiki, mzazi, mtoto, ndugu, familia, hata mujtamaa. Lakini Waislamu, tujue ya kwamba unapobaki kwenye msimamo wako, huyu msimamo unawaathiri wale wanaokutoa kwenye msimamo wako, na itafikia hali na wao watakuwa na msimamo kama wa kwako, kwa kuwa wewe haukuchukua msimamo wao, na jamii nzima itasimama kwenye msimamo uliokuwa sawa. Kwa hiyo maneno ya watu, matendo ya watu, matusi ya watu, kejeli za watu, uongo dhidi yako ya watu isikutowe kwenye haki. Ya man hadahu Allahu ba'da ghaflatin, ewe ambaye Allah alikuongoza baada ya kuwa ulikuwa ni muasi, la tarji', usirejee katika hayo. Ya man taba ba'da ma'siya, ewe uliyetubu baada ya kumwasi Allah, la tantakis, usivunjiki moyo. Ya man arafta tariq uthbut, ewe uliyejua kwamba hii ndo njia ya haki, thibiti. Fa inna tariqa ila Allahi yahtaju thabatan wa laysat mujarrad bidayatan, hakika njia ya kukufikisha kwa Allah inahitaji wewe kuthibiti, sio tu kuanza kwamba nimeanza na mimi hiyo njia. Hapana, kinachohitajika ni wewe kufika katika hiyo njia kule ambapo unapoelekea. Kwa hiyo thibiti katika Uislamu, thibiti katika imani yako, thibiti katika itikadi yako, thibiti katika manhaju salaf, manhaji ya wema waliotangulia, manhaji ya Qur'ani na Sunna kwa fahamu za masahaba. Thibiti, usichanganyikiwe kwa fikra za baadhi ya watu ambao elimu zao hazijui isipokuwa kuwatukana masahaba. Usichanganyikiwe kwa watu ambao elimu zao zimeishia kwa mzungu na utamaduni wake. Usichanganyikiwe na ukabadilika msimamo kwa watu ambao hawahitaji dini yao kwenda mbele, bali wanahitaji mipango yao kusonga mbele ndani ya maisha yao. Isikuchanganye katika dini yako. Usichanganyikiwe kwa watu wenye pesa wanazotumia kwa ajili ya kuharibu dini. Usichanganyikiwe na hilo. Usichanganyikiwe na umaskini utakao kukumba. Hakika kila mtu aliumbwa na riziki yake imeandikwa. Usichanganyikiwe na mitihani itakayokukuta ya kuomba, kufisha na kuumwa. Hakika haya yalipangiwa kwa watu wenye vifua vikubwa. Ayahsabu linsan an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Binadamu wanadhani kwamba wataachwa hivyo watakaposema tu tumemwamini Allah bila wao kufanyiwa fitna. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarat. Allah anasema tutawapa mitihani, vita na shida, hofu na matatizo, njaa, kufa, kufilisika, kuumwa, yote itakuwa ni matatizo. Wabashiri sabirina, bishara hii ni wenye subra. Kwa hiyo matatizo yatakayokukuta sio kwa kuwa wewe ni Muislamu tu, hapana. Shida zitakazokukuta sio kwa kuwa wewe umeichukua njia iliyonyooka, hapana, kwa kuwa wewe umechaguliwa na Allah katika watu wenye kuibeba subra. Kwa hiyo hakikisha subra yako kwa Allah, yote yatakayokukumba panua kifua, yabebe na ubaki kwenye njia yako. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayyihi ala al-islam ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.